Mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu ni miongoni mwa waliokwenda Nairobi, Kenya kumjulia hali mbunge Tundu Lissu ambaye pia ni mwanasheria wa CHADEMA ambaye alishambuliwa kwa risasi Dodoma, Tanzania. Lazaro Nyalandu baada tu ya kufika Nairobi aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, "Nimefika hospitali ya Nairobi mapema leo kumjulia hali Mheshimiwa Tundu Lissu. Madaktari wanaendelea kumfanyia matibabu na bado hatujaruhusiwa kumuona. Kwa niaba ya Wanasingida na Watanzania wote, nimetoa salamu za pole kwa mke wake na bado nasubiri uwezekano wa kuweza kuonana naye usiku wa leo endapo madaktari wataruhusu. Cha muhimu zaidi, sote tuendelee kumwombea. Mungu amtendee wema na kumponya katika majira haya ya kujaribiwa kwake. Katika yote, ndani ya yote, ikawe heri kwake." Saa kadhaa baadaye, Lazaro Nyalandu aliandika tena akiwa ameambatanisha maandishi yake na picha akiwa ndani ya hospitali akisema, muda mfupi uliopita nimeonana na Mheshimiwa Tundu Lissu katika chumba chake hospitali ya Nairobi na kuzungumza naye kuhusiana na hali yake na anavyoendelea. Ukweli ni kwamba ameumizwa vibaya. Imeelezwa kwamba madaktari wanaendelea na hatua kadhaa za matibabu wakiwa wameanza kwa kumuimarisha ili kuufanya mwili uweze kumudu hatua zaidi za utabibu au utibabu anazopaswa kufanyiwa. Aidha, katika kuongea naye, Mheshimiwa Lissu ameonyesha uso wa tabasamu huku akimshukuru Mungu kwa kumruhusu kuwepo hai. Naamini kwamba hatua zaidi na za haraka zinahitajika kumsaidia apate huduma za kitabibu katika ubora na ufanisi uliopo kwa sasa duniani. Ni maombi yangu kwetu sote tuweke pembeni tofauti zetu za kiitikadi ama mitazamo, tuungane na kushikamana kama taifa kwa ajili ya kumwomba Mungu anyoshe mkono wake na kumponya. Hali kadhalika sote tuungane kutoa msaada wa hali na mali kwa kadri ya uhitaji wake. Amani iwe naye. Pichani niko na Peter Nyalandu pamoja na Peter Kichonge, Nairobi, Kenya.